Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, niwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Moja kwa moja nataka nimkaribishe Dr. Elie kwa ajili ya yale yaliyokuwa mbele yetu sisi kuweza kujifunza, nami pia kuweza kujifunza pamoja, sisi tukajifunza kutoka mezani pa Bwana asubuhi ya leo. Karibu sana Dokta.
Asante brother Sasali.
Baada ya nyumbani
Sote salama, kwenu salama?
salama, nimekumisi tu sikuwepo hapa last time.
Mimi zaidi, mimi ni kumisi zaidi.
Karibu sana, karibu.
Asante brother Sasali. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Well, tunaendelea pale ambapo tuliachia wiki iliyopita ili tupate majibu kuwa majibu. Tumeshaanza mchakato, tulisema ni uokovu. Mwenye kuwa majibu ni yule aliyeokoka, na tulisisitiza kwamba tuondoe mtazamo na dhana ya kufikiri ya kwamba wanaokwenda kwenye majumuiya, kwenye majukwaa ndio wameokoka, au wanaonena kwa lugha ndio wameokoka, au wanaopiga kelele sana masuala ya Mungu ndio wameokoka. Katika somo hili tunarejea kuwa majibu tulivyoumbwa awali, kwani ukizunguka, ukiangalia kushoto, kulia, vyote Mungu ameumba ni majibu. Miti majibu, bahari ni majibu, kila kitu ni majibu. Na wewe uliumbwa naye, na mimi na Sasali tumeumbwa naye kuwa majibu, lakini tumepoteza zana hiyo. Ndio maana mateso maisha yetu ni kama rafiki, stress maishani mwetu ni kama makao. Awali ya yote ningalipenda tusome, Brother Sasali tusomee Yohana 3 mstari wa kwanza hadi 8 na 2 Corinthians 6:2, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2.
Nianze na Yohana 3:1 inasema, kiongozi mmoja wa Wayahudi wa kundi la Mafarisayo aitwaye Nikodemo alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunafahamu kuwa wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya miujiza hii uifanyayo kama Mungu hayupo pamoja naye.
Yes. Please.
Yesu akamjibu, nikakwambia hakika mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akasema, inawezekanaje mtu azaliwe, mtu mzima azaliwe? Aweza kuingia tena katika tumbo la mamaye na kuzaliwa mara ya pili? Yesu akamwambia, ninakuambia hakika, kama mtu akuzaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Mtu huzaliwa kimwili na wazazi wake, lakini mtu huzaliwa kiroho na Roho wa Mungu. Kwa hiyo usishangae ninapokuambia kwamba huna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma popote upendapo, mvumo wake unaosikia, lakini hauwezi kufahamu utokako wala uendako. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu alizaliwa kwa Roho.
Thank you. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa pili.
Wakorinto
2 Corinthians 6:2.
wa pili, Wakorinto wa pili 16. Nairobi. Kosovo.
2 Corinthians 6:2.
Let's see, nafunguka ili iko slow kidogo, nadhani na tatizo la internet.
Okay. Okay.
16 6.
6. Yeah.
6:16.
6:2.
2 Corinthians 6.
6 verse 2.
Okay.
6:2.
Okay. Wakorinto wa pili sura ile ya 6 mstari wa 2.
Yes.
Kwa maana asema, wakati wangu uliokubalika nilikusikia, siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio huu, siku ya wokovu ndio sasa.
Thank you, brother. Ndugu mtazamaji, asanteni kwa kutegea sikio na macho. Brother Sasali, ndugu mtazamaji, tulisema langoni kuna neema. Kuingia katika ulimwengu wa majibu, kurejea katika mkao wa majibu, mlango pale ambapo tunaingia panaitwa neema. Ili upenye pale inabidi uwe na imani kwa neema. Na neema ya Mungu tulisema ni Kristo. Na neema ya Mungu ni favor. 2 Corinthians 6:2 pale brother sasa aliposoma sasa hivi anasema, napenda sana English version, nasema in the time of my favor I heard you, and in the day of salvation I helped you. Manake favor, siku iliyokubalika, ndio Kiswahili imesema, ni jibu pia katika somo letu. Neema ni kibali, favor ni neema, na neema ni kibali. Manake ili upate kibali kama visa ya kuingia katika ulimwengu wa majibu, ndio ulimwengu wa umungu haswa, ulimwengu uliotukuka na ulimwengu wa utu haswa, unahitaji kibali kinachoitwa neema. Can you imagine, kibali chenyewe ni favor. Kwa nini wengi hatupati kibali hicho wakati ni favor? Kwa sababu imani inadaiwa. Ndipo hapo sote twatakiwa kusalimisha umungu wetu ambao ni imani. Baada ya dhambi bustani mwa Eden, mtu alibaki na imani kama portion au sehemu ya umungu wake. Na sehemu hiyo ya umungu wa mtu, mtu aliendelea kutumia hiyo sehemu katika umungu wake uliopotea na kutafuta njia ya kurejea katika umungu uliotukuka. Tulipungukiwa na utukufu wake Mungu, presence yake maishani mwetu, kwani hatukuwa tena na link ya kuishi kama yeye. Lakini imani yetu tulikuwa nayo. Nguvu pekee ya umungu ndani ya mtu ni imani yake. Ndo maana salvage plan ya Mungu, mpango wa uokovu ilivyokuja, Mungu alisisitiza kwamba mtu anaokolewa kwa neema, lakini kupitia imani, imani yake, sio imani ya dini, sio imani kwa dhehebu, imani ya kwako. Ndugu mtazamaji, kama tulivyokaa hapa studio, mimi na Sasali, tofauti yetu ni imani. Tofauti yako na mtu uliyekaa naye pale unaotazama naye TV sasa hivi sio muonekano wa sura, ni imani. Katika matokeo ya maisha, hali tunavyoishi maisha, mambo yanayojiri na karma inavyokwenda kulingana na matendo tunayoyatenda ni imani yetu. Hata mwenye haki anaishi kwa imani. Twatambua kwamba ulimwengu uliumbwa kwa imani. Imani gani? Sio imani kwa dini, kwani dunia iliumbwa kabla dini haijaanzishwa. Ina maana imani ni jambo pekee ya kale la kale. Imani inatembea pamoja na wave, pumzi, breath ambayo Mungu aliweka ndani ya mwili huu. Kwa hiyo sehemu ya umungu tuliyobaki nayo kama pumzi ni imani, ambao ni umungu unaotuwezesha tukiwa hai katika dunia hii kupitia imani pia, ili tuweze kuona yasiyokuwepo, tuweze kusababisha yasiyokuwepo. Ndio maana imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyowezekana. Kwa hiyo katika imani time inakufa. Imani haina muda. Imani inaweza kasema kesho ni leo. Imani inaweza kasema jana ni leo. Imani inaweza kasema leo ni kesho. Kwa hiyo katika imani mtu ana Anazidi viwango vya ubinadamu vyenye mipaka, kwani katika huu mwili sote tuna mpaka wa umauti, ila mwenye imani hafi, ame overcome kifo. Kwa lugha nyepesi, ame overcome mipaka. Lakini tunapata picha hapo kwamba imani ya kwako ndo Mungu anatarajia ili upate uokovu. Uokovu wenyewe ni free, ni free, lakini mlangoni kuna neema. Tulisema wiki iliyopita, neema ni wakati mtu unatambua kigezo chake cha ndani, rehema pamoja na msamaha. Rehema na msamaha ni kibali. Hapo tunapata jibu moja kwa moja, kwani kuna ndugu aliuliza swali, Brother Jimmy hayupo, aliahidi atasoma maswali, lakini kuna swali liliulizwa kwangu personally. Ndugu alisema, sasa kujisamee ni nini? Kujisamee, ukisikia neno kusamee, ukisikia neno rehema, ukisikia neno rehema, neema, ndani mwake ni kibali tu. Kujisamee ni kujipa kibali. Kusamee wengine ni kuwapa kibali. Kwa lugha nyepesi, kukubali. Anayesamehe ni yule anayekubali yaliyojiri kinyume na matarajio yake. Ulitendewa vibaya, ukikubali kwamba wameishatenda, maji yamemwagika, basi I got nothing to do about it. Unakubali. Unapokubali, kibali ni favor, kibali ni rehema, kibali ni msamaha, kibali ni neema. Watu wengi hatujikubali, na ndio maana hata madhehebu tunavyoona mtaani, shetani anafanya kazi kubwa sana kuwaonyesha watu kwamba hamna kibali, na watu wenyewe tunasalimisha imani yetu sio kwa neema, bali kwa zana potofu ya ulimwengu wa upotevu. Sehemu pekee pa kusalimisha imani ambayo ni portion ya umungu ulioshikilia baada ya dhambi, imani yako ni umungu wako. Sehemu pekee ya kusalimisha imani ni langoni pa neema. Mungu anaomba imani yetu turudishe, tusalimishe kwake ili tupate uokovu. Favor ipo. Turudi hapo kidogo, hapo ilikuwa tuna introduce a bit ili tupate mwanga. Nicodemus, hapo tutaelewa kwa nini inakuwa ngumu watu badala ya kurejesha imani, kusalimisha imani kwa neema, tunasalimisha imani kwa binadamu wenzetu ambao na wao bado hawajajisalimisha.
Hatari juu ya hatari.
Anakuambia ukifanya 1 2 3 utapata suluhu. Suluhu katika ulimwengu upi? Katika dimension gani? Kwa sababu tuna dimension 7, tutaiongelea siku nyingine. Na dimension zote hizo mwanadamu anaweza akiwa nainuka anaishiaga na gota kwa tatu. Manake anagota kwa mwili, fikra na nafsi. Manake mtu akigota kwa nafsi angalau ameanza kupata access, lakini wanaovuka zaidi kuinuka ni wachache mno, kwani nafsi yenyewe ana dimensions mbili zilizo multiply kuja kwa fikra na kurudi kwa roho. Ndo space ya empty huko ndio inakuwa anga namba 7. Kwa hiyo nafsi inakuwa double, hapa anakuwa image, na anaporudi kwa upande wa roho nafsi naye ni ya anga nyingine, na kwa roho anga nyingine, kwa mtu ni anga nyingine, kwa space ama kwa pepo, peponi ni anga namba 7. Tutaliongelea vyema one day Mungu akitujalia. Leo tubaki hapo hapo. Nicodemus, kwa Kiswahili Nikodemo.
Nikodemo.
Nikodemo. Thank you brother. Nikodemo alikuwa daktari wa sheria, anajua mambo, lakini kaja kwa kujificha watu wasimsome. Kamwendea Yesu, nifanyeje? Mtu anafanyaje ili aokoke aingie ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia inabidi uzaliwe mara ya pili. Jamaa alichanganyikiwa, utazaliwaje mara ya pili? Leo tunatafsiri mstari ule faster faster kulingana na kutokuelewa kwa kwanza. Hatukuelewa mara ya kwanza.
Na hadi leo tunabaki hatuelewi, kwa sababu wanadamu tuna zana ya kukariri badala ya kuhariri. Ndio maana tunaendeleza makosa, hatuwezi kukosoa, kwani tunakariri wepesi kuliko kuhariri. Suluhu ya haraka sio suluhu, ni kupooza makali tu. Suluhu haswa ni mchakato. Nikodemu alijibiwa na Yesu kwamba inabidi uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Kwa maji na kwa Roho. Ndugu mtazamaji, tulipozaliwa mara ya kwanza, mimi na wewe tulizaliwa kwa maji. Ndio wanasema, imeandika kwenye maandiko kwamba tunazaliwa na dhambi ya Adam. Dhambi ya Adam ni ile hali ya kuzaliwa kutokana na maisha kuwa ndani ya fluidic cavity, placenta, mfuko wa uzazi ni maji. Mtoto yeyote aliyezaliwa katika mwili, kuzaliwa kwa kwanza, sisi sote tumezaliwa kwa maji. Kama wazazi tuko hapo tunatazama, wakina mama haswa, unakumbuka mtoto wako alikuwa tumboni. Katika mimba mtoto anatungwa ndani ya fluidic cavity, ndani ya placenta. Mfuko ule ni mfuko wa maji. Ndio maana ili mtoto azaliwe, cha kwanza mfuko unapopasuka maji yanatangulia, kisha mtoto anakuja. Na maana sote tunazaliwa mara ya kwanza, kuzaliwa kwa huu mwili, tunazaliwa kwa maji. Tunapozaliwa kwa maji, ndio Bwana Yesu alisema unazaliwa kwa maji, it's okay, lakini inabidi uzaliwe pia kwa Roho. Kwa hiyo what happens tunapozaliwa kwa maji, tukija katika dunia hii tunakuwa Adamic, tunakuwa sawa na Adam yule wa kwanza, mwili huu. Wokovu bado. Ndio maana hata ubatizo ulikuwa ishara ya kuonyesha mfumo huo. Mtu anadumbukizwa kwenye maji kwamba alikuwa kwenye placenta, alafu anapotoka ametoka kwa hewa, manake anaingia katika kuwa roho. Ndio ishara ya ubatizo. Kwa hiyo hata wale ambao wakuzamishwa kwenye maji wanatoka, lakini wakizingatia mambo haya katika utendaji wamebatizwa. Sisi tuko tunakwenda sambamba. Now tukizaliwa katika maji, kwa maji, ili wokovu uwe kamilifu, twapaswa kuzaliwa kwa Roho. Kuzaliwa kwa maji sio kudumbukiwa kwenye maji ya ubatizo. Kuzaliwa kwa maji, Yesu alikuwa anasema hapa Yohana 3, ni kuzaliwa kutoka tumboni mwa mama, ndio kuzaliwa kwa maji. Sote tumezaliwa kutoka ndani ya placenta, mfuko wa maji. Na tulivyoanza kuishi maisha hayo, tulipewa jina, jina la rejea. Tukaanza kukua baada ya kuzaliwa kwa maji. Una jina Eli, una jina Sasali, una jina Kitunguu, unajua jina lako Harage. Lakini unavyokuwa uelewe ya kwamba kuna difference katika mtu anaye develop na mtu ambaye alipotea. Tunaita hiyo katika philosophy separate self. Kiingereza ni personal pronoun subject, object, ambayo ni me. Kwa Kiswahili tunasema mie. Jina lako, vyeti ulivyo navyo, unavyojitambua kama binadamu dunia hii ni mie. Kwa kadri tulivyokuwa tunakuwa na kwa kadri tunavyokuza mie, mimi anabaki nyuma. Wakati wa uokovu, lengo la Mungu ni mtu amrudie mimi ambaye ndio absolute divine presence, ndio utukufu wenyewe.
Mimi.
Mimi. Tunatumia kwa Kiswahili sema mimi nasema, lakini hatuelewi. Inabidi useme mie, kwa sababu mara nyingi tunaji-identify kwa mtu kitu tuliye develop katika dunia hii. Mtu kitu ni mwili, kwa hiyo sio mtu tena.
Ni kopi. Ndio maana Bwana Yesu alikuwa mwepesi kusamehe, kwani alikuwa anaelewa hawa wanatenda kama vitu, sio kama watu. Wanatenda kama miili yao. Na hadi leo tunadai ni Injili, lakini ukisikia ujumbe unaokwenda ni ujumbe wa kuleta majibu kwa kitu, kwa mwili kitu,
Mwili na sio kwa mtu.
sio kwa mtu. Tatizo la fedha ni mwili mtu, mwili kitu. Tatizo la ugonjwa, ndugu zangu, unaweza ukawa na ugonjwa lakini umeokoka. Paulo alikuwa na tatizo, alikuwa anaita mba mgongoni mwake, alikuwa ameinama namna hii, hatembei vizuri. Aliponya watu, alifufua wafu, lakini yeye alibaki anatembea namna hii na mzigo wake mgongoni. Haikuondolea, haikumletea mashaka kwamba Mungu hajamniponya mimi, anaponya watu kupitia mimi. Ndugu, unaweza ukawa na ulemavu, unaweza ukawa na ugonjwa, lakini umeokoka na Mungu anakutumia kuwaokoa wengi. Ndio maana unaweza ukawa na kidogo, unatajirisha wengine. Umewasomesha wangapi kama ni mtu mzima sasa hivi? Watu uliowasaidia wametajirika zaidi yako, kwani sote tumekaa mkao wa ngazi. Sio lazima sisi tufanikiwe sana. Ndio maana makuhani hawakuwa na ofisi, walikuwa wanahudumia watu, walipokea zaka na sadaka mbalimbali, walikuwa wanahudumia walio na utajiri zaidi yao. Padri anayekuongoza, shehe anayekuongoza, mchungaji anayekusimamia, kiongozi wako wa kiroho anaweza kawa kipato chake hakinusi kwako, lakini kiongozi wako ni sababu ya baraka kwako. Haijalishi una kipato kikubwa au kidogo, anayesababisha baraka sio lazima awe perfect kuliko wewe. Nyumba ya baba na mama waliokuzaa na nyumba unakokaa wewe, nyumba ya wazazi wako ni kagofu tu, lakini ndio source yako, ulizaliwa hapo. Nyumba hiyo inaweza kaonekana ina kasoro, iko damaged, lakini utukufu wako ulitokea hapo. Kwa hiyo sio kwamba mtu ambaye anawainua wengine inabidi wameinuka zaidi yao. Hiyo ni mtazamo potofu. Ndio maana ulaghai ni mwingi, watu wanafuata mtu anayeonekana kama ametukuka, wao wanabaki chini, yeye anatukuka zaidi kwa picha tu, ambayo ni facade. Let's get back there. Ndugu mtazamaji, Brother Sasali, uokovu unakuwa na utata kwa sababu tunadhani imani inabidi tuweke kwa mwili kitu, mwili wa mauti. Jina unavyojitambua ndugu, sio wewe, ni yule mtu kitu uliyemdevelop kwa miaka ulioishi dunia katika mwili. Cheo ulicho nacho, vyeti ulivyo navyo, marafiki ulio nao, familia, utajiri unaojihesabia, mambo yote ambayo umeaccumulate pamoja na mwili huu wa mauti, sio wewe haswa. Ndio maana Kiingereza kisarufi tunaita personal pronoun object, me, sio I. Tutadevelop vyema next week ili tusikimbizane sana, lakini tuzingatie hapo langoni. Neema ya Mungu ipo, kibali Mungu ameshaweka, lakini anaomba wewe usalimishe umungu wako kwa neema yake. Umungu ni mamlaka ya kuamurisha mambo. Umungu ni mamlaka ya kuamurisha mambo. Watu wote waliookoka kabla hawajaanza mchakato wa kupooza makali ya separate self, makali ya mie, kumrejesha mimi, ni wale ambao wanakuwa tayari kusalimisha uwezo wao wa kuamurisha mambo kuwa kwa neema ya Mungu. Ina maana mtu yeyote ambaye analenga kuingia katika lango hilo ni yule ambaye amejisalimisha kwa kusema si stahili, hastahili, neema tu. Tunasema kwa neema tu, kwa neema tu, lakini leo tupate maana yake. Mtu ambaye unamtendea ambaye hastahili ni neema. Mtu ambaye umempa kibali hastahili ni neema. Kwa hiyo mwenye kusalimisha umungu wake kwa neema ya Mungu ni yule ambaye maamuzi yake yote Yanaambatana na msamaha, yanaambatana na rehema. Jipime wewe kama ulivyo hapo. Hadi kwenye majumuiya tunaojiita sisi tunampenda Yesu, tunamfuata Yesu, ni chuki kwa chuki. Inakuwa kama abomination of desolation, kama Mathayo 28 inavyosema, chukizo la uharibifu. Yaani tunachukiana, tunachukia wale watu, tunasema mchawi wangu ni Sasali. Unapiga goti, unampinga yeye kwa maombi. Mungu yani yeye akomeshwe kabisa, asipate fursa ya kunifikia. Maombi ya namna hiyo ni subject kwa evil na satanic influence. Tunaweka nukta kwa leo tukisema yeyote ambaye anatarajia kuwa kukaa mkao wa majibu, ndugu, ukiwa majibu, elewa kuwa majibu ndio Mungu. Kuwa majibu maanake uwezo wako wa kuamua, kuamurisha in real time umerudishiwa. Uwezo huo tunao, lakini wachache wanaweza wakatumia. Ndugu, unaweza ukatamka. Yesu alisema kwa imani unaweza ukaamurisha mlima huu kuhama kutoka pale kwenda hapo. Ina maana Mungu aliumba dunia kwa imani. Waebrania 11, soma historia yote pale utaelewa. Imani ndio umungu pekee tulio nao, lakini haiko tena effective kwa sababu tunapeleka imani yenyewe kwa dini, tunapeleka kwa watu, tunapeleka kwa viongozi, tunapeleka kwa binadamu na kwa mambo. Kwa hiyo umungu wake umepotea, unakuwa na dependence badala ya kuwa dependent on. Tutadevelop vyema next time. Leo chukua hatua, amua, elewa kwamba neema ya Mungu ipo. Umungu uliobaki nayo, imani haifanyi kazi ipasavyo, ili uwe majibu kuamurisha mambo kuwepo, kwa sababu hujajisalimisha kwa neema. Matajiri wakubwa sio wale ambao wametumia nguvu zaidi ya wafanyakazi wao, wametumia imani na akili zaidi. Ukiwa unatumia nyundo kuwasha taa, switch utaweka wapi? Ingalikuwa ni kwa nguvu, kwa jitihada kali ndio watu wamefanikiwa. Manake tunaowaita maskini wangekuwa matajiri zaidi ya mabosi wao, kwani mabosi hawatumii nguvu sawa na wale ambao wako chini yao. Maskini anatumia nguvu na jitihada kubwa kufanikiwa na bado maskini. Tajiri anatumia akili ndogo kufanikisha na anafanikiwa. Mchakato huo mfano kwetu. Ndugu, ukirejesha imani yako, kusalimisha imani yako kwa neema, sio kwa dini, sio kwa dhehebu, sio kwa mtu, sio kwa uponyaji, bali kwa neema. Salimisha imani yako kwa neema. Uwe mgonjwa au la, salimisha kwa neema. Utaanza kuona makuu ya umungu, kwani mwili uliobeba ni kwa muda, ila wewe ni milele, na uwezo wa kuconfess wewe. Yakobo alikaribia kufa, aliacha baraka kwa watu. Pamoja na udhaifu wako unaweza ukabariki wengi na ukainuka na wewe. Tumefika mwisho kwa leo. Chochote unachokifanya, tanguliza kibali. Kujikubali mambo yote yaliyojiri maishani mwako ndio kujisamehe. Ulitenda mambo mengi mno kama mwanadamu katika mwili, kama mie. Kubali kwamba una uwezo wa kubadilisha yale mambo. Ulitendewa mengi na watu, unadhani wamekuchelewesha kimaisha, lakini bado unapumua. Kubali matokeo yale, sema siwezi kuyabadilisha, na kubali yote yaliyotokea. Basi Mwenyezi Mungu, jina lako litukuzwe. Umeanza kusalimisha imani yako kwa neema, utapata wepesi wa kuanza kumrudia yule mtu mimi ambaye anashikilia umungu wenyewe. Tumefika mwisho kwa leo, tuwapenda daima. Mwenyezi Mungu akubariki na Bwana Mungu, asante kwa kuwa nasi. Twakusihi ubariki Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika nzima na uongozi wetu. Uibariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Mwenyezi Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu.
Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thanks for your time.
Elimu ya darasa la sita tunafundishwa kuna aina mbili za volkano, volkano hai na volkano mfu. Lakini volkano hai ni ile ambayo kuna siku ikipelekwa katika hali yake itatoka tena. Imani ni volkano ambayo uko nayo, lakini imekuwa dormant kwa sababu yule mie amekwenda mbali sana. Na kuna wakati unalia na unajilaumu, hivi huyu ni mimi? Yule mimi anakukumbusha kwamba mimi pia nipo. Ukinirejelea utapata ile hali yako ya uungu, utakuwa active tena.
Shake hands.
Itakuwa volkano, utakuwa yule halisia.
Congratulations.
Unao uungu ndani yako, haijalishi ukoje. Volkano italipuka na mabadiliko, lava itatembea katika milima na nchi. You can go back to yourself. See you next Sunday. God bless you.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.